About a thing, 'cause every little thing is gonna be alright. Sing it, don't worry about a thing, 'cause every little thing is gonna be alright. Rise up this morning, smile with the rising sun. Three little birds pitchy by my doorstep, singing sweet song of melody pure and true. Say it, this is my message to you. One more time, sing it, don't worry about a thing, 'cause every little thing is gonna be alright. Sing it, don't worry, don't worry about a thing, 'cause every little thing is gonna be alright. Rise up this morning, smile with the rising sun. Three little birds pretty by my doorstep, singing sweet song of melodies pure and true. Say it, this is my message to you. One more time, sing it, don't worry, don't worry about a thing, 'cause every little thing is gonna be alright.
Je, mpenzi mtazamaji, unafahamu kwamba mshindi wa Bongo Star Search msimu huu atajishindia kiasi gani? Nikufahamishe bana, atajishindia dola za Kimarekani hizo, sawa, 15,000, $15,000 atajishindia, sawa. Haya basi, tunakwenda moja kwa moja kwa majaji ili waweze kutupa maoni yao kuhusu Malfred Mwasote na performance yake leo. Tunaanza naye Kitime, unasemaje?
Ya, umefanya vizuri kwenye show yako.
Asante sana.
Ya, tuombe Watanzania wakupe kura.
Asante sana.
Mi naomba ni tofautiane na jaji mwenzangu Mr. Kitime. Wimbo mzuri. Leo kila mtu anachagua wimbo mzuri. Hongereni kwa hilo. Mmeshaelewa kwamba unatakiwa kuchagua wimbo mzuri.
Asante.
Lakini kwenye upande wa kuimba na upande wa performance umefanya kawaida tu. Tuko kwenye hatua za mwisho, umenielewa mpaka sasa hivi.
Ndio.
Eh?
Mimi nimekuelewa.
Lazima uje na kitu zaidi hapo kwa upande wa kuimba na upande wa performance. Umefanya kawaida tu. Kawaida sana. Kama nilivyomwambia nani Elinema.
Unajua siku hizi ile shughuli ya kubet bet ile imekuwa maarufu sana duniani. Mi na bet, au sio? Kwamba hii ni show ya mwisho kwako. 500,000.
You're betting.
Yes, kwamba we unaenda nyumbani baada ya mwisho wa hii show. Sijui matokeo, sijayaona, tutasikia Jimmy akisema, lakini naamini hivyo.
Hukujiachia kama kawaida yako, umeelewa?
Ndio.
Yani ni stage presence tu mimi naona kwangu ndio imeniangusha, kwa sababu ulikuwa pale still, yani kama vile ni kazi, yeah? Ni lazima nifanye hii kazi, huku una entertain, unaona?
Ndio.
Everybody needs facial expression yako haikuendana. Kuimba umeimba vizuri, kipaji hicho siwezi kusema huna, lakini stage presence ni muhimu sana.
Asante.
Lazima ufanye show, nipika sehemu unaweka gita yako chini, unafanyia nini. Ulikuwa kama vile on duty, lazima nimalize hii kazi. Lakini entertainment ni tofauti. Lakini kipaji unacho.
Asante mama.
Sasa basi, kumpigia kura Malfred Mwasote unafanya hivi, unaandika BSS, unaacha nafasi 19, Alafu unatuma kwenda 15550, hiyo ni BSS, acha nafasi 19, alafu natuma kwenda 155